Yes, na hapa ni kwenye Vimbweta ndani ya City College Mwanza Campus. Viunga hivi hapa vinatoa nafasi kubwa kwa mwanafunzi kuweza kudurusu masomo yake mara baada ya kuwa ametoka klasi. Inawezekana pia akaitumia nafasi hii kwa ajili ya kuweza kufanya assignment, kufanya group discussion na wenzie na mazingira ya namna kama hiyo. Lakini vimbweta hivi vipo kisasa zaidi tunavyozungumza. Kuna mazingira ambayo yanamruhusu hata yule ambaye anatumia laptop, lakini pia hata mwenye simu alafu inataka kufa chaji, basi kuna namna hapa umeme unapatikana, na pia inawezekana mtu akajisomea mpaka usiku, kwa sababu mazingira yote yamewekwa sawa kuhakikisha kwamba yule ambaye anataka kujisomea anapata wasaa huo muda wote, wakati wote. Nimeambiwa hata internet pia soon inakuwa inapatikana hapa. Kikubwa zaidi ni wewe kuweza kuyachagua mazingira bora kwa ajili ya kuweza kujifunzia. Sasa nataka niweze kuwasikia wawili watatu ambao wako eneo hili hau wanafurahia mazingira ya namna hii ambayo chuo imehakikisha kwamba inawatengenezea wanafunzi kwa ajili ya kuwajengea kesho yao iliyo bora. Bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje bro?
Salama kabisa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Baltazar Alphonse Makole.
Unasoma kozi gani hapa?
Nimesoma kozi ya pharmacy, nimemaliza mwaka wa tatu.
Ah, wewe umeshamaliza mwaka wa tatu.
Ya, niko na
Umekuja kwenye Kimbweta, nini ambacho kimekuvutia?
Kimsingi ni mazingira tu.
Na kuona pia upo pamoja na laptop na nini, mazingira yanakufanya uwe comfortable kiasi gani mpaka uwe na laptop hapa?
Mazingira kimsingi yana favor vitu vingi ya, katika namna ya usomaji. Tunakuja na laptop hapa kwa sababu umeme unapatikana. Na kunapokuwa na changamoto labda madarasani umeme umekata, kwenye vimbweta hapa mara nyingi unakuwepo tu.
Okay, so kwa wewe kama wewe sana unavyoona, haya ni mazingira yanaweza yakamfaidisha mwanafunzi kwa kiwango gani hasa kwa yule ambaye anaweza akayatumia?
Ni kwa kiwango kikubwa tu. Ya, kwa mtu labda ametoka darasani kule vitu vimemjaa kichwani nini, anakuja kurefresh hapa, sio kwa usomaji tu, lakini pia kwa kufanya refreshment pia.
Okay.
Mazingira yako vizuri tu.
Sawa, naomba ni ku challenge kidogo. Kawaida ubongo wa mwanadamu unahitaji kurefresh kwa siku kwa kiwango gani cha muda? Mzee, kama leseni basi hautoboi. Haya bwana, basi sawa. All in all, tunataka tuone uzuri wa mazingira ambayo tuko nayo ndani ya City College Mwanza Campus. Na pembeni yangu pia hapa yuko dada yangu ambaye naye anaendelea kula msuli. Ataniambia yeye anasoma vitu gani hapa na vinaingia au bado mazingira hayajawa rafiki. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Diana Simodeus.
Kozi gani hapo unasoma City College?
Pharmacy mwaka wa tatu.
Okay, pharmacy mwaka wa tatu. Na hapa unasoma kitu gani?
Pharmaceutical production.
Pharmaceutical production ambayo inahusiana na nini yani? Hebu tufafanulie, si wengine Waswahili bana.
Hii pharmaceutical production inahusiana na namna yani utengenezaji wa dawa viwandani. Ehe, ndo kwa ufupi.
Okay, sawa. Utengenezaji wa dawa za viwandani huko.
Utengenezaji wa dawa viwandani.
Utengenezaji wa dawa viwandani. Sawa. Hapa panakupa comfortable kiasi gani kuweza kuyameza hayo ambayo unayameza hapo? Mimi nayaona hata nashindwa kuyasoma, lakini wewe umetulia kwenye vimbweta.
Nikiwa maeneo haya na naingiza kwa urahisi kwa sababu ni eneo ambalo limetulia. Eneo limetulia, hamna watu wengi, najisikia vizuri pia naingiza kwa haraka.
Okay. Mazingira ya namna hii unafikiri nyiwe wanafunzi wanawarahisishia kiasi gani kwenye masomo yenu?
Yanaturahisishia ufaulu pia. Kwa sababu ukiangalia hizi siku hizi tunajiandaa na mitihani ya kati.
Okay.
Kwa hiyo mwanafunzi inampa urahisi kwa ajili ya kujisomea na anatengeneza na ni ufaulu mzuri.
Okay. Kwa kutumia haya mazingira.
Ndio.
Umetisha, ni kuchallenge kidogo?
Ndio.
Ni kuchallenge. Sawa. Bwana umemwandikia mgonjwa. Sawa, umempa dozi mbili. Dozi ya kwanza umemwandikia 2 mara moja na dozi ya pili umemwandikia 1 mara mbili. Utawezaje kumtofautishia kwamba hizi ni dozi mbili tofauti?
Nitamtofautishia kwamba hii ambayo imeandikwa 2 mara 3 hiyo
Mbili mara moja.
Dozi iliyoandikwa 2 mara 1.
Yes.
Hiyo
Alafu kuna yani 2 mara 1 na kuna 1 mara 2.
1 mara 2. Aha. Hii iliyoandikwa 2 mara 1 nitamtofautishia kwamba atatumia hiyo dawa kutwa mara 2. Ehe, maana yake atatumia kutwa mara 2.
Okay.
Alafu hii nyingine nitamtofautishia Ni 1 mara 2.
ambayo ni ipi hiyo?
Nitamtofautishia kwa atakuwa anatumia kwa siku, yani kutwa mara 1.
1 mara 2. Okay. Sawa, naomba nimtafute mwingine hapa. Brother anakohoa hapa, inawezekana kuna dawa anatumia, yeye dawa zake sijui amemwandikiaje. Bwana, inakuwaje?
Salama.
Mambo anasemaje?
Fresh kabisa.
Kwenye kimbweta hapa mwanangu umetulia. Kwanza unaitwa nani na kutokea kozi gani?
Naitwa Junior Simon na niko First 5. Level 5.
Okay, sawa. Mwaka wa pili.
Ndio.
Sawa. Sasa mimi nataka nifahamu hapa, tumetoka kuongea na dada hapa kuhusiana na masuala ya 1 mara 2, 2 mara 1. Ndo mgonjwa bwana ameandikiwa dawa hizo 2 mara 1. Maelezo ya dada umeyasikia?
Sijasikia lakini naweza nikaelezea pia.
Na unaweza kuelezea kwa upande wako. Sawa, tupe na wewe maelezo. Mwana yule sasa mgonjwa yeye anaweza hata akaona huku 2 mara 1, hapa 1 mara 2. Yaani umtofautishie haya mazingira, kuna utofauti hapa sehemu gani?
Hiyo kitaalamu hiyo inaitwa ni dosage, si ndio hivyo? Dozi ya mgonjwa ambayo amepewa kutokana na maelekezo ya nani, ya daktari, ambao anatakiwa umpatie mgonjwa kulingana na nini, na ugonjwa husika anaoumwa. Kwa hiyo wewe umesema ngapi? 2 mara 1.
Yes.
2 mara 1 hiyo inamaanisha ameze amini ameze viwili mara moja kwa siku.
Okay.
Ya, alafu nyingine
1 mara 2.
1 mara 2. Ameze kimoja mara 2 kwa siku.
Ameze kimoja mara 2 kwa siku.
Ndio.
Vyote anameza vidonge viwili siku nzima, yani maana yake siku nzima sana kwa ameza vidonge viwili. Tofauti yake inakuja wapi?
Tofauti inakuja kwenye tofauti ya function ya dawa.
Okay, kivipi?
Kwamba dawa hii hapa itakuwa imeaim kwenda kutibu ugonjwa gani, kama ni mafua, UTI au nini, na nyingine kama itakuwa imeaim kuja kutibu kikohozi. Yeah. Kwa hiyo kama dawa ambayo inahusika na kutibu mara nini kikohozi itaenda kutibu kikohozi, haina madhara.
Okay.
Na itakwenda kutibu mafua pia itaenda kutibu mafua. Kwa hiyo hazitaingiliana kwa sababu zina function tofauti.
Sawa bwana. Bwana, kwenye kimbweta hapa vipi, una enjoy?
Na enjoy ndio, maana mazingira safi na rafiki kwa mwanafunzi yoyote ambaye yuko smart na mipango ya mbele ya mazingira, na vyote hivi hapa vinatengenezwa na chuo bora ambacho kimewekeza kwenye kutengeneza future ya watu. Kwa mfano kama sasa hivi na nadhani colleges nyingi hazina vimbweta, lakini hapa tuna bahati ya kuwa na vimbweta ambavyo vina access nyingi sana kama umeme, jukwaa kubwa la kujisomea, la kujitanua. Pia unakuwa na uhuru wa kufanya chochote unachotaka kukifanya. Kwa mfano kama sasa hivi mimi hapa nimemaliza kuandika assignment zangu, kitu ambacho ningekuwa na complications darasani, niko na marafiki zangu, maybe nilikuwa napiga story nini, lakini sasa hivi nimeandika, nimemaliza, nataka nipeleke kwa mwalimu. Kwa hiyo ni moja ya fursa ambayo inatupa sisi opportunity ya kuwa huru, kufanya vitu vyetu huru sana.
Bwana, umetisha sana. Vipi mwanangu, kuna kitu cha kuongezea hapo?
Labda kwenye utofauti wa hiyo swali uliouliza.
Kwenye issue ya dawa 1 mara 2 na 2 mara 1.
Tofauti wake ni kwamba wako wanatumia vidonge viwili kwa siku, sio? Ile 2 mara 1, yule atameza vidonge viwili kila baada ya masaa 24.
Okay.
Yeah. Lakini yule mwingine anayetumia kidonge kimoja mara mbili atakuwa anameza kidonge kimoja kila baada ya masaa 12.
Okay.
Ndio tofauti uliopo.
Hapo ndo the difference inapokuja hapo. Bana, basi sawa, akili zinachaji hasa ukiwa kwenye kimbweta kaa hivi, yani wanangu wanaendelea kula msuri na kuyameza mengi ambayo wanatakiwa kuyameza, basi ni hapa kwenye kimbweta cha City College Mwanza Campus. Lakini pia umesikia ndugu yetu pale anapiga zake assignment darasani, disturbance ameziona zitakuwa nyingi, amua asogee hapa aone mambo yanakuwa vipi. Lakini madam pia naye kaa hivyo, na wengineo wanaendelea kula maisha kupitia vimbweta vya City College Mwanza Campus.